Samia kweli kweli,
Kweli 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 Samia.
Tanzania oye!
Uwanja huu ulikaa peke yake kwa muda mrefu, huenda sasa umepata pacha yake mara baada ya kusainiwa hati ya kujenga uwanja mpya mkoani Arusha. Takriban shilingi bilioni 286 zinakwenda kumpa pacha wake uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda mrefu ulikaa wenyewe, watu wakizungumza Mkapa, lakini sasa Arusha inakwenda kushuhudia uwanja mpya ukijengwa pale. Kumbuka Tanzania ni mwenyeji wa michuano ya AFCON mwaka 2027. Sasa uwanja lazima ujengwe ili michuano hiyo iandaliwe, na Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia ujenzi wa uwanja huo, na ndio maana leo hii imesainiwa mkataba kwa ajili ya kwenda kuujenga uwanja huo mkoani Arusha. Waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro amesema ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, hili ni tukio kubwa na la kihistoria.
Katika miaka hii mitatu, haya ni mafanikio makubwa zaidi. Alifanya hivi Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea uwanja huu tuliopo sasa. Mheshimiwa Samia anakuwa rais wa pili kurudia kile ambacho kilifanywa na hayati Benjamin Mkapa kwa kutujengea uwanja wa kisasa kuliko wowote pale Arusha.
Sio inabidi wanaanza kujenga kabla ya
Uwanja ule wa Arusha ambao tutasaini leo, na sisi kama wizara, na tunaomba kamati tuunge mkono, tumetoa mapendekezo uitwe Samia Suluhu Hassan.
hela kwa ajili ya Tumeshuhudia maeneo mengi, tumesaini mikataba mingine, mikataba ya barabara, mingine mikataba ya majengo, mingine mikataba ya vitu mbalimbali. Lakini kusaini mkataba ni jambo moja, kuanza utekelezaji kwa maana ya ujenzi wa mradi husika ni jambo lingine. Nisisitize kwenye eneo hili, Mheshimiwa Waziri, wakandarasi na mshauri mwelekezi, tuhakikishe kwamba kabla ya uchaguzi wa 2025 tunapata, sisi wabunge ni wanasiasa, tunataka kurudi kwa wananchi kuambia tumetekeleza ilani ya uchaguzi. Kabla ya 2025 uwanja huu uwe umejengwa na kufikia kwenye kiwango ambacho kitatupa sisi ujasiri na kuwaambia wananchi tunaowawakilisha kwamba serikali yenu pendwa ya Chama cha Mapinduzi imejenga uwanja Arusha.
Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema Rais Samia ameipa heshima kubwa mkoa huo.
Mradi huu mimi niseme kwa sababu mkoa wetu ni wa kimichezo, haswa michezo ya riadha, labda nikiunganisha na hili ninaloliona hapa. Sisi tunaona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kama kwenye riadha anakamilisha mashindano haya kwa ile pumzi ya mwisho. Maana wakimbiaji wa riadha wakati mwingine wakati wa kumalizia utafikiria ndio anaanza, nguvu inakuwa kubwa, na sisi ndio tunachoona Mheshimiwa Rais amefanya.
Kampuni ya CRCG kutoka nchini China ndio iliyopewa dhamana ya kuujenga uwanja huo ambapo wanatarajiwa kumaliza ujenzi huo kwa kipindi cha miaka miwili. Hii ni kwa mara nyingine wakandarasi kutoka China wanapewa jukumu la kujenga uwanja ambapo uwanja wa Benjamin Mkapa ulijengwa pia na wakandarasi kutoka China. Nikukumbushe kwamba uwanja huu wa Benjamin Mkapa ulitumia zaidi ya shilingi bilioni 30. Sasa uwanja wa mkoani Arusha unatumia shilingi bilioni 286. Unaweza kupata hasira hasa ubora ambao utakwenda kuwa na uwanja huo ukitofautisha na huu ambao unatupa heshima. Sasa nyingine inakwenda kujengwa mkoani Arusha, heshima katika soka la Tanzania. Na hii ndio miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani. Mimi ni Alfred Kavishe, mwenzangu ni Frank Buliro, na hii ni Daily News Digital.